Kitu kingine ambayo ameongelea kuhusu urbanization. Muona hizo nchi ambazo zimekuwa China, Singapore, Indonesia, Malaysia. Mimi nimekaa China miaka 5. Na mimi nishaenda China katika 21 provinces za China mimi nimeenda 18. Wakati nasoma huko. Hizo provinces zao nimeenda paka zile kaunti zao maskini, zile maskini kama zile maskini, lakini kwa sisi wale ndio sasa ni kama ndio zaidi ya Nairobi. Na ni maskini, lakini wale wanaitwa zile kaunti maskini. So nimeinteract nao governors na wale watu wa chini huko. The point has been urbanization, opening up rural areas. Now it is the same idea that the cluster brings to us. That you open up those rural areas, unapeleka maji Wayu, unaweka hiyo Dayate na Komorjila headquarter, you open up the place, hata bei ya plot itapanda hapo. Lakini sasa wewe ni domokaya, wanaume wakifikiria hutaki kufikiria. Eh? Hiyo program ni urbanization program ya ku open up hiyo mahali so that maendeleo yakuje. Without opening up such areas, we will not be able to have all these good things ambao tunaongelea. Hizo nchi zili open up their rural areas. Ukisoma agricultural transformation ya nchi kama China, walianza na kitu inaitwa, so ilikuwa tukiita Kenya ilikuwa kiitwa vibaba nafikiri. Unalima, serikali inanunua mahindi chakula kwako, alafu serikali hiyo inakulisha hiyo chakula wewe sasa. Inanunua kwako alafu inakuregeshea. So hiyo ndio program ambayo walikuwa wakifanya reform ya ku open up zile area zao ambazo ni za rural. Leo akijenga koti headquarter Dayate ama ni Komorjila, in the next 5 years utaenda kununua ploti kwa shilingi 500,000 huko. Lakini leo nani atanunua? Hakuna. Ataleta maji, barabara itakuja, hiyo lazima. So program ya urbanization, kuna mwingine atakwambia mimi meja ataka kuiba ardhi. Ardhi itaibiwa hata kama meja hayuko. Ngapi zimeibiwa ardhi? Kwa hivyo as long as kuna program ambayo italeta mfumo wa maendeleo. That is why mimi nimesema kila siku Kenya is not developed. And any avenue that brings development should not be opposed. Any avenue that brings development, wacha kuoppose. Peana nafasi ifanyike. Whether ni CDF, whether ni pesa ya county, madamu wenyewe wameallocate, wamesema nataka tufanyie hii kazi. Hao wanaharakati waache kelele. Tumeshindwa kuendelea kwa sababu ya fake activism. Mtu anajifanya yeye ni activist, anaenda kotini ana block project ya mtu. Yeah? Then baadaye akimaliza 5 years anasema fulani hajafanya kazi. Atafanya vipi kazi wakati ulini block mimi kwenda kufanya kazi yangu? Pesa inalala kwa account, baadaye pesa Tana River inarudi wapi? Treasury, Nairobi. So anayepoteza ni Mtana ama ni Meja?